Unadhani kama nchi tunakwama wapi sasa hivi? Tunakuwa na wimbi kubwa la vijana ambao kila siku wanalalamika hawana ajira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unadhani ni kwa nini kunakuwa na huo mrorongo ambao unasema kwamba ama urasimu kwenye hiyo issue ya mikopo ya 10% ambayo wewe mwenyewe umesema shahidi kwamba mtu akipata anaenda kujigamba, mimi bwana nina mtu nimepata na vitu kama hivyo. Kwa nini tunafika mahali hapo na hii Tanzania yote ni ya kwetu?
Hilo sasa wanaweza akalijibu waziri wa vijana, kwa sababu serikali yetu ina waziri wa vijana. Mimi naishi kijijini, yani mimi naishi kijijini Handeni kijijini. Pale kijijini mwaka juzi kuna kijana mmoja tu wa kike na kikundi chake ndio amepata huo mkopo. Mmoja tu.
Handeni nzima.
Pale kijijini ninapoishi.
Kijiji gani hicho?
Kabuku kwa Jikwazo. Kapata kijana huyu mmoja.
Kikwazo.
Sasa unajiuliza tunawezaje kukomboa vijana kutoka katika umaskini au waweze kujishughulisha kwa eneo kubwa kama lile, kupata mtu mmoja tu aliyebahatika kupata mkopo halmashauri. Kwa hiyo hili wanaweza wakajibu wao, mimi sina elimu nalo, kwa nini watu hawapati zile fedha. Waziri anawajibika kujibu kwa sababu mahitaji yapo na fedha zimetangazwa zipo, kwa nini kule site hazipo? Yaani mimi nazungumzia kitu ambacho nakijua. Kwa nini kule hazipo? Kwa hiyo hili ni la kwao, mimi sina uwezo nalo, maana silifahamu kiundani. Pengine yeye anaweza akajua wamepata vijana wangapi wa Kitanzania, yeye ana data kamili. Lakini pale ninapoishi vijana wanajishughulisha pale na uchimbaji wengi sana, lakini nguvu hawana, vifaa hawana. Kuna wakina mama pale wasiopungua 400 wanagonga kokoto na nyundo hivi. Wanawake ukija pale na kamera utawakuta. Sasa yeah.
Nitakuja siku moja kukutembelea.
Makrina, mimi nilikuwa natamani kwa sababu
Rababi, nadhani ungemsubiri kwanza amalize kujibu, alafu utakuja utauliza.
Alafu
haina shida.
sasa ukinunua pale Jaw Crusher ya milioni 5 tu kwa Wachina pale, ukawapa wale akina mama wakapasua kokoto zile za talazo, ungewainua kiuchumi, lakini ungewasaidia kama wakina mama kupambania maisha yao. Sasa wanagonga na nyundo Handeni pale, ukija utawaona wanatia huruma, wanajiumiza vidole wakina mama, mikono inakomaa, wanakosa, wanaondoka katika ile hadhi ya kuwa mwanamke kwa sababu ya mikono ile, yani wanafanya kazi kwa ugumu sana. Sasa serikali kupitia hii mikopo tungedhani wale watu wangewaokoa. Ukinunua karasha mbili pale hata milioni 50 hazifiki. Karasha mbili tu ndogo, tena sio za umeme, za dizeli. Wanafanya kazi, wanapata fedha, uchumi wao. Kwa hiyo nilikuwa na plani nyingi sana ambazo mimi kwa mtazamo wangu zingewasaidia Watanzania. Yaani nilikuwa siwaahidi Watanzania siasa, nilikuwa nakwenda kwenye uhalisia. Lakini pia kilimo kule Tanga, mazao yanayostawi kabisa alizeti, ufuta, mahindi, mhogo. Mazao mangapi haya?
4.
Wale wananchi kule wana mapoli makubwa. Kama wangewezeshwa na benki hizi za kilimo, benki za kuwasaidia watu wakalima kwa ukubwa, basi tungeinua ule uchumi kwa haraka. Kwa hiyo mimi niliwaza hivyo. Sasa sijui akili yangu ni ndogo ama vipi. Niliwaza kwamba Watanzania hawa ili tuweze kuwaondoa katika hili lindi la umaskini, lazima zile kazi za asili wanazozifanya sisi tuende tukazinyanyue kupitia mitaji kutoka kwenye sekta za taasisi za fedha. Hayo ndio ilikuwa makusudio yangu. Kwa hiyo sababu tunaona mkuu wa wilaya anatumia gari ya milioni 200. Mkurugenzi anatumia gari ya milioni 200. Gari mpya Toyota Land Cruiser new models. Sasa zile wanaendesha wakienda wapi? Yaani hoja zangu zilikuwa soft tu, wala sio za kuumiza watu.
Anapewa gari anaenda wapi? Mimi niliwaahidi kwamba ningewapa Land Rover zile 110 TDI, ambayo ile ukienda kuiulizia dukani sasa kama imepanda sana, kwa utafiti tu wa kawaida milioni 50 mpya kabisa.
Mm. Mm.
Unampa mkurugenzi, anatembelea vijijini kuhamasisha maendeleo. Sasa sisi mfumo wa serikali yetu, wale watu wamekuwa ni maafisa, sio watumishi tena. Wakuu wa wilaya ni maafisa, wakuu wa mikoa ni maafisa. Yani kuna kadiri fulani kamepatikana kwenye utendaji wa shughuli za kiserikali. Yani mtu akiwa mkurugenzi ni bosi ye.
Mm.
Anaweza akakaa hata miezi 6 hajafika kwenye kijiji, kiko jirani tu kwenda kuangalia shughuli za maendeleo.
Mm.
Lakini kuna mlolongo wa wakuu wa idara za nini zote, watu hao wote wa nini? Kuna mkuu, kuna mifugo, kuna afisa kilimo. Kwa nini afisa kilimo asiwe kwenye mifugo? Kuna idara, kuna watu wa idara ya maji. Maji ya Handeni hakuna. Mwaka huu kama wa tokea nizaliwe, mimi na miaka 52 sasa.
Mm.
Tokea nizaliwe shida ya maji katika wilaya ya Handeni haijawahi kutatuliwa. Shida ya maji.
Mm.
Watu wanaishi kwa maji yale ya visima vya asili miaka 52.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na waahidi wa Tanzania vitu ambavyo naweza nikavisaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi kule vinahitajika nguvu ya serikali. Vyanzo, taasisi za umma zitizame kwa uzito yale mambo. Sasa yale mambo yanachukuliwa juu juu tu. Kwa hiyo mimi siafiki na msimamo wangu uko wazi. Nguvu ya watumishi wa umma wanavyotumia rasilimali za nchi, mfano kutumia yale magari makubwa.
Mm.
Yani kwa nini? Yani sababu ya msingi hasa ukiuliza serikali kwa nini watumia yale magari ya fedha nyingi sana katika nchi ya watu maskini wa nchi yetu, kwa nini? Kwa hiyo nilikuwa na msimamo wa wazi wa kwamba hapana, hizi gharama ni kubwa sana za uendeshaji wa serikali.
Mm.
Kwa hiyo mimi bado msimamo wangu ni ule, na haya ninayozungumza yako very open, wakienda wanayakuta.
Mm.
Tuwasaidie watu katika kuendesha serikali.
Mliwahi kwenda labda kwenye hiyo ishu ya maji, mlijaribu kuwatafuta labda waziri ama mbunge wako kuambia miaka 52 tumekaa sisi Handeni hatuna maji, mbunge upo na ulikuja kuomba kule?
Sio Handeni tu, Kilindi, sio Kilindi tu, mpaka Muheza kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinaenda Tanga wana shida ya maji. Kuna vitu vingi havijakaa sawa.
Mm.
Hawezi sana kaa Pangani.
Mhm.
Pangani kule kuna shida ya maji. Juzi nilikuwa Mkalamo, jimbo la Pangani, wana shida ya maji. Yani nina kama siku 5 kabla sijaja hapa.
Mm.
Nilikuwa Pangani, kuna shida ya maji Mkalamo. Yaani sizungumzi kwa kubahatisha. Juzi hata mchanga kwenye viatu haujatoka. Tuna mradi pale wa uchimbaji wa graphite kwenye kata ya Mkalamo upande wa Handeni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huduma zetu tunachukua Mkalamo upande wa Pangani. Kwa hiyo ninachokizungumza mimi nimekiona wiki moja iliyopita.
Mm.
Kwa Msisi, Mkalamo, kwa Sunga, Pozo, Mkata, shida ya maji ni kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba unaposema tungemuuliza waziri, yeye atajibu mwenyewe kwa wakati wake. Lakini akisoma bajeti anasema vijijini ni 80%, mijini 90% upatikanaji wa maji kwenye bajeti. Sasa mimi nibishane kwa sababu gani? Wakati mimi pale ninapoishi Kabuku pale kwenye shughuli zangu, mimi naishi Misima Handeni, lakini kwenye shughuli zangu za uchimbaji ni Kabuku.
Mm. Mm.
Maji yanakaa mwaka hadi mwaka ndio yanatoka, tena yanapita hapo ninapoishi, yanapita yanaenda kambini kule kwenye chuo cha zimamoto ambao zamani kulikuwa wanaishi wakimbizi, panaitwa Chogo.
Mm. Mm.
Ndio mnapata maji sehemu moja inaitwa Korudege, mwaka hadi mwaka.
Sasa mnaishije kama maji yanatoka mara moja hiyo kwa mwaka?
Si nimekwambia tunaishi kwa visima vya asili.
Tunachimba visima vile vya kienyeji, ndio watu wanachota maji mule wanaishi. Wenye nguvu wanaagiza maji kutoka Hale. Kuna gari linapita, watu wananunua maji kwa wiki mara moja. Mtu mwenye nguvu ananunua lile dumu la lita 20,000, anamiminiwa, analipa. Ndio maisha ya kule. Sasa siwezi mimi kubishana na waziri, yeye mwenyewe kashasoma bajeti yake, kamaliza. Lakini kwa sababu umeuliza ndio maana unayapata haya. Usingeuliza mimi ningepiga kimya tu. Siasa ziendelee. Kwa hiyo kuna haja ya serikali iweze kuwa na macho zaidi na msukumo katika huduma hizi za kijamii. Kwa hiyo mimi ningeambiwa neno moja tu niseme, ningeiomba serikali isaidie mitaji kwa wananchi kule ambao wanakaza kufanya, hasa kule kwetu. Nimetoa mfano wa kina mama wale
Wanagonga kokoto.
wanaogonga kokoto. Hata ukienda sasa hivi ukiwavizia unawakuta wale wengi wengi sana. Na bahati nzuri rais wa wachimbaji nilimhamasisha akafanya ziara pale akafika, Bwana Bina.
John Pina.
Ana haya ninayozungumza yeye ameyashuhudia pale. Lakini watu wamewakuta pale hawana mitaji. Kuchimba kunahitaji nguvu, sio nguvu za mwili, vifaa. Ili uweze kupata fedha nyingi lazima uwe na demand, uwe na equipment ya kutosha uweze kuchimba. Kwa hiyo sasa serikali hii ndio kazi inatakiwa iangalie, ifanye, watu wanaamka kiuchumi sasa. Hizi kelele za hawa wanaojiita Gen Z ambao wakiambiwa tuandamane, akipata shilingi 10,000 anaandamana kwa sababu hana cha kufanya. Mimi hawa ningeiomba serikali iniletee, inipe mtaji tu doyo, tunakupa hawa vijana hawa, wape kazi ya kufanya. Mimi ningewapa kazi ya kufanya. Kila mtu weekend angekuwa Dar es Salaam ana hela, ukimwambia akaandamana na kutukana na wewe na babako. Ana hela mfukoni 1,500,000, yuko Dar es Salaam hapa weekend anaishi, utamwambiaje akaandamana? Kwa hiyo hawa Gen Z hawa mimi nawamudu, yani kama nawezeshwa. Na ndio
Mimi nina shauku sana ya kumuuliza kwa sababu kuna namna nyingi.
karibu karibu. Mimi naamudu hawa Gen Z, wallahi hawataandamana kwa sababu nina miradi ya kuwapa. Kule tuna mashamba ya mkonge. Mkonge tani moja ni dola 1500. Ukilima eka 50 na hao vijana Gen Z watatokaje? Miaka mitatu mnavuna. Na wapeleka kule wakasimamia mashamba ya mkonge.
Sawa bwana Ramabi.
Uko navi?
Si jambo togola.
Mlungu mvyede. Mimi nina shauku sana. Umezungumza vitu ukubwa wa Tanzania na awamu zilizopita na mengi ambayo yalikuwa yanafanyika. Awamu ya kwanza kulikuwa kuna kitu kinaitwa nguvu kazi. Unahisi chama chenu kama kingepata hatamu nje haya ambayo unayafanya na yamithirisha na ile nguvu kazi wakati ule, kwamba kijana kama una shamba ekari 1, 2, 3, wewe ni mhujumu, au wakati mwingine sasa kwa sababu ya watu ambao wanapewa kesi za kutokuwa na kazi, baadaye unawezekana kuwa mhalifu, uzembe na uzurulaji.
Uzembe na uzuulaji.
Unazungumziaje hilo? Tunapaswa kurudi kule?
Zama zimesogea sana. Zama zimesogea sana. Kipindi kile mimi babangu aliwahi kukamatwa. Nyerere alikujaga kijijini kwetu mwaka 70 na 81. Akaja akafikia kwenye shamba la kijiji linaitwa Lengomi. Ukifika pale kijijini kwetu Misima kilomita kama 1 hivi. Nyerere akalima kwa mkono wake, na kuna picha ilikuwa inamuonyesha Nyerere akilima, ilipigwa kijijini kwetu mwaka 81. Siasa ni kilimo. Sasa kila mwananchi alitakiwa alime nusu eka ya pamba. Kule kwetu ilikuwa pamba inastawi sana na kulikuwa na magodauni ya kuhifadhi pamba. Sasa baba yeye akalima nusu eka akapanda mhogo. Akaulizwa na Mwalimu Nyerere, kwa nini umepanda mhogo? Asema hii ni chakula. Hii pamba tunalima hatuna pa kuuza na tukiuza tunakopwa.
Basi ndio baba akasamehewa baada ya kujieleza vizuri. Yeye nusu eka yake alipanda muhogo miezi 8 unakula. Pamba unachuma pamba alafu unakopa, alafu hakuna jeneli ya kuoshea pamba. Kwa hiyo ilikuwa ni pamba ambayo haina kazi yoyote mpaka waje waisafishe sio leo. Kwa baba yeye katika ile siasa ni kilimo akalima muhogo. Unaitwa mbegu moja inaitwa Tabora. Muhogo mmoja mzuri sana umetoka Tabora. Kwa hiyo baba akapona na rais siku hiyo hakuweza kupata, hakukamatwa, lakini asingejiweza vizuri angekamatwa. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kwenda huko kwenda kukamatana kwamba mzembe na uzurulaji. Unamkamata mtu uzembe na uzurulaji, umempa kazi gani asifanye, na wewe ni jukumu lako. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri sasa, tunarudi huko kisasa, tunarudi huko watu wakiwa na mitaji, watu wakiwa wameonyeshwa maeneo ya kuweza kufanya kazi. Mfano mimi nimetoa challenge hapa, kama naletewa vijana afu serikali inaniweka chini kwamba Doyo, tunataka utupe mradi wa kusimamia vijana 300,000 nchini, mfano tu, mimi naweza, kwa sababu sina hizo sekta zinaboreshwa zinakuwa kubwa. Mfano dimandi ya madini ya viwanda Tanzania ni kubwa sana, lakini unaweza ukayachakata ukasafirisha nje. Mfano unga wa quartz ukienda kwenye mtandao hapo tani moja ni dola 280. Quartz tunayo. Kwa hiyo ikinunuliwa mitambo tukasaga, tukapaki kwenye viroba, tukasafirisha, tunatengeneza ajira. Lakini dolomite poda tani moja kwenye soko la dunia ni dola 220 kwa tani. Sisi hapa viwandani tunauza shilingi 60,000. Yes, hapa tunauza yale mawe yale wanasaga wenyewe. Tunauza 60,000. Lakini poda ya Felispa dola 280 tani. Hapa tunauza shilingi 55,000 kwa Mchina. Kwa hiyo maana yake kumbe wale vijana ambao zamani walikuwa wanakamatwa uzembe na uzurulaji, kama tukiwa na mradi wa kuweza kuwasogeza wakawa wanafanya kule, hatuwakamati tena na hawai wazurulaji, kwa sababu wana kitu gani? Wana kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi sidhani turudi kule, hapana, isipokuwa serikali sasa iwe na jicho la kuona ni namna gani ya kuwafix hawa vijana wasiwe wazembe na wazurulaji. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha kufanya sasa. Leo Wachina ukienda kule Kilimanjaro Block kwenye Kigamboni kule kuna eneo la viwanda kule. Jana nilikuwa kule, nimeenda kutafuta oda na nimepata. Wanahitaji tani 600 kila wiki. Hiyo demand mimi siwezi. Lazima nitafute watu wawili watatu niweze kufanya nao.
Kweli kabisa.
Umeona? Sasa kwa nini vijana wasiwe na, angekuwa na kijana anapokea pale, mwingine anatafuta usafiri, mwingine yuko wapi? Yuko mgodini anapakia, dereva angepata. Kwa hiyo tungekusanya watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo bwana, namjibu mdau wangu hapa kwamba kule tusirudi, lakini serikali sasa iwe na jicho la kuona ni namna gani hawa vijana tunaweza tukawasukuma wakafanya hizi kazi. Na sisi tupo. Mimi niligombea urais nilikuwa na shabaha kama kweli wa Tanzania wangesema Doyo yes, mimi ningekuwa na ufumbuzi, kwa sababu na vyanzo na vyanzo vyangu vinategemea jiografia ya nchi yetu. Nimetaja uchimbaji wa madini unafanyika nchini, nimetaja kilimo kinafanyika nchini. Kwa hiyo nimezungumza vitu ambavyo kimsingi logically vinawezekana.
Labda Doyo,
Anamaliza huyo.
Makrina, kuna swali moja kabla hujamuuliza hapo hapo kabla hajatoka. Wanyaweza wanasema unaweza kufanya feasibility study. Kwa umeuzungumzia mkoa wa Tanga zaidi na yale ambayo unayafanya. Tupe uzoefu, mathalan ingekuwa uchaguzi ndio wamekurasimisha, umekuwa rais, umepata kura na umetangazwa kuwa rais. Kwa mikoa japo mitano, yani utuelezee vijana ambao wanasikiliza kwamba wangetumia fursa gani, mfano wa hii ya Tanga ambayo umeizungumza.
Mimi nilishazungumza wakati wa uchaguzi. Kuna mikoa ambayo yenyewe ni kilimo tu. Mkoa wa Rukwa nimekwenda kuahidi pale, kama ningerasimishwa kama unavyosema, tutumie lugha hiyo, nikawa rais pale, tungetengeneza soko kubwa la Afrika kwa ajili ya mazao. Kwa nini? Saizi gunia kule shilingi 35,000 ndiyo la mahindi, pamoja na Songea mjini.
Sasa mimi nikawaambia tutafanya soko hapa la bidhaa zenu za kilimo, soko kubwa kabisa la kisasa, na tutalitangaza kwa sababu Zambia wakati mwingine kuna kuwa na njaa, wanakuja kuchukua mahindi pale. Lakini wakati huo huo lazima tukubaliane kwamba unapoweka masoko yale ya kilimo unakwenda kupandisha thamani ya yale mazao kiasi kwamba vijana wa pale ambao wanashughulika na kile kilimo automatically ungeingiza kwenye ajira, kwa sababu kunakuwa kuna soko la uhakika la mazao ambayo wanalima pale Sumbawanga pale mkoa ule unaitwa mkoa gani sasa hivi? Kuna mikoa miwili pale, kuna Katavi
Kuna Rukwa na
Rukwa na Katavi.
na Rukwa.
yes.
Ile mikoa yote wanalima sana mpunga na mahindi na karanga.
Na mahindi.
Mimi nimefika sasa. Kwa nini karanga hazina soko duniani? Mahindi Marekani wanatengeneza nishati ya diesel kupitia mahindi. Ukiingia kwenye mtandao utaona, ilikuwa nasoma jana kwamba pamoja na mambo mengine wanahitaji mafuta kutoka sehemu mbalimbali, lakini wana teknolojia ya mahindi kuyageuza kuwa nishati ya diesel. Tungeyatafutia soko nje ya nchi kwa ajili ya shughuli zingine. Watu wengi sana, na leo watashangaa baadhi ya, kwa sababu wengi hawafanyi tafiti. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo naishi navyo ni kufanya tafiti kwa ajili ya maisha yangu binafsi, nijue kinachoendelea duniani. Na mimi nimeweka lengo, wanangu wakimaliza vyuo wasipate mtu wa kuwatuma, yani wajitume wenyewe wafanye kazi au watume watu. Na tumeshakubaliana, mwingine anamaliza mwaka huu degree yake ya kwanza, mwingine anamaliza mwakani. Nimewaambia bwana, mimi atakayeniambia baba nifanyie mpango wa ajira atakuwa amekosea sana. Sitafanya hata kama nafahamiana watu, kwa sababu watu wote wale ambao wamefanikiwa katika maisha yale mazuri kabisa ni wafanyabiashara na wanaofanya shughuli binafsi. Sijawahi kuona mimi mtumishi wa serikali, labda awe mwizi ndiye anaweza akawa tajiri, lakini mshahara anaowekewa kima cha chini cha mshahara afu kikatwe kodi, anabaki na kama 480,000, kima kile cha mshahara kile, kima cha kati kile 500,000. Unawezaje wewe ukawa rich? Ukiwa mtumishi ni wito, tukubaliane. Kwa hiyo wanangu nimewaambia hamuwezi kwenda kwenye wito. Mnaweza mkaisaidia nchi kupitia huku. Mfano mimi nina watu ambao nimewaweka kule wanapata ajira kwa ajili ya shughuli zangu, sisaidii nchi. Mimi nina watu nimewaajiri kwa wanaishi maisha na familia zao kwa ajili ya akili zangu. Kwa hiyo na nyinyi lazima mje mfanye kazi ambayo unafanya ya kuisaidia nchi kupitia eneo jingine, sio kwenda kuwa mtumishi alafu unakuwa omba omba baadaye, kwa sababu mtu anamaliza kazi akishapewa.
Lakini Doyo, hapo tutakubaliana pia, na naomba wasikilizaji wajue kwamba huo msimamo, huo utafiti wako wa watumishi wa umma kulipa uhusiano wao wa kipato wanachokipata na utajiri sio msimamo wa kituo, na kwamba pesa zao wanazitoa wapi, huo ni utafiti wako binafsi na ni mawazo yako na maoni yako. Tuendelee.
Umefanya vizuri. Lengo langu sio kuwabagaza. Lengo langu ni kuwapa moyo watu ambao hawapo katika ajira kuamini kwamba ajira ndio kila kitu. Ndio lengo langu. Kwa hiyo basi kwa msimamo wa kituo nifute hii kauli.
Usiifute kwa sababu hayo ni maoni yako.
Ili pia na mimi nayafuta ili yasiwe kwenye yes.
Na mimi nachelea kusema kidogo ni kwa kalima yako.
Sawa.
Kwa mafundisho ukifuatilia hata katika vitabu vya dini, wameainisha kazi ambazo zilipewa mikono na kubarikiwa, mfano manabii na mitume. Niende kidogo. Wako mitume ambao walifuga, wako mitume ambao walifanya biashara na manabii, na ikaainishwa kwamba wafanya biashara wanaojikita na kilimo, mifugo na uvuvi ndio wenye fedha duniani mpaka leo, na asili tangu asili na asili ya watu baada ya kuumbwa ndio wamekuwa na utajiri zaidi.
Mashallah.
Basi nilikuwa nachagiza hapo tu, tuendelee.
Aya, basi sasa ndio tupeleke ule uhondo. Mimi nataka uhondo ule wa mahindi kugeuzwa kuwa diesel ambao ni fursa, inabidi kama Tanzania tutupie jicho la pili.
Kwa hiyo sasa naam. Ewa. Kwa hiyo watu wengi wanajua kwamba mahindi ni kwa ajili ya chakula tu. Mahindi ni chakula cha mifugo. Yale mahindi yale yanalimwa, wanalima eka 600, 700, yanachakatwa, wale mifugo wanakula wale, anatoa maziwa lita 20 kwa siku. Utafiti huo.
Waulizeni, waiteni madaktari hapa wa mifugo, watakwambieni Doyo alikuwa sahihi. Kwa hiyo kula sisi binadamu sio dhambi.
Mm.
Lakini tafiti zinaonyesha pia tusitumie wanga sana, hasa ugali na wali. Umeona hiyo kazi?
Mm.
Kwa hiyo bado na mashiko ya kuelezea vizuri hili zao kwamba ni liko nje pia la matumizi ya chakula, lina matumizi mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mikoa hii ambayo nimeitaja hii, zamani ilikuwa inaitwa the Big Four, ambayo ilikuwa ni Rukwa, Iringa,
Iringa, Katavi sasa
Katavi, sasa hivi Katavi pamoja na Songea.
Songea na Njombe bila kusahau.
Hii the Big Four kipindi hicho kwa ajili ya uzalishaji imeongezeka 6 hivi.
Sasa hivi imeongezeka inakuwa kama ya Big Six.
Sasa hawa tunahakikisha wanapatiwa mafunzo ya kilimo vizuri, lakini pia wanazalisha mahindi mengi kwa ajili ya kusafirisha kwenda Marekani, kwa sababu Marekani wanalima sana, ujue watu kitu ambacho hawajui, wanalima sana, na ndio maana Marekani hawajawahi kuagiza chakula kutoka sehemu yoyote katika dunia, kwa sababu wanalima sana.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kufanya biashara kwa ajili ya kuchakata au tunahamisha teknolojia kutoka Marekani, kwa sababu dunia inabadilisha teknolojia kutoka Amerika kuja Tanzania, na wakulima wetu sasa wanapata soko la uhakika la kuuza mazao ya mahindi kwa ajili ya mchakato wa kutengeneza diesel.
Mm.
Kwanza tutapata faida, mafuta yatashuka bei, kwa sababu tutegemea haya ya mstari ya mfereji wa Hormuz.
Mm.
Ikipigwa bomu moja pale, mafuta yanapanda asubuhi, wakipatana mafuta yanashuka. Tunakuwa na uhakika wa nishati ya mafuta kwa ajili ya mazao ya mahindi. Hili inawapa serikali, na kwa sababu wana watafiti wengi wanajua, lakini nawapa Watanzania kwamba mtu mwenye nguvu kama Bakhresa, kama GSM, kama Mo, walete hizo teknolojia sasa Tanzania, baada ya kushindana kuuza vijuisi vya shilingi 500, washindane kuleta teknolojia itakayobadilisha mahindi kuwa nishati ya diesel kwa ajili ya kurahisisha maisha wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo hii mikoa, ndugu yangu uliouliza swali kwamba experience yako inaelezea Tanga na kuonyesha namna ambavyo nimejipanga na mikoa mingine ambayo haina ile sekta ambayo nimeeleza kwa ajili ya kilimo na kupata faida. Sasa faida yake kubwa, utapata wataalamu, utazalisha wataalamu, watajiajiri, kilimo kitakuwa kikubwa, watu watakuwa na hamu ya kulima kwa sababu wana soko la uhakika. Leo ukiingia kwenye soko la mahindi, kilo moja Songea haifiki shilingi 500. Gunia ninavyokuambia Songea, mimi nimelima kule, nishavuna, nashukuru nimebahatika nimepata gunia kadhaa. Nimewaambia gunia zangu nitauza mwezi wa 11 kama nitapata walau kwa shilingi 60,000. Sasa hivi ni shilingi 35,000, 40,000 mwisho. Na wananisikia kwa sababu nimelima kule upande wa Peramiho kule.
Kupera mio.
Mm.
Naam, nimelima pale vizuri tu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tungekuwa tunapanua fikra, wakulima wetu wangekuwa yes, ndio hoja yangu.
Matajiri. Yaani wakulima ni matajiri
Ni matajiri. Kwa hiyo mimi sioni kwamba mtu
ila wanakwamishwa.
sijasema wanakwamisha, hawawezeshwi, tutumie hiyo lugha.
Hawawezeshwi.
Hawawezeshwi, wamekwamishwa na nani? Na wanalima. Hawawezeshwi ili wawe wakulima wa kisasa. Kwa hiyo wale Gen Z wangekimbilia kule Songea, wangekimbilia kule Rukwa, wangeenda kujiajiri kwa sababu wakilima wanakwenda kuuza mazao yanageuka kuwa diesel. Kwa hiyo tungekuwa na mafuta ya uhakika na reserve ya uhakika kupitia nishati, kupitia yes.
Kilimo.
Ninachotaka kusema hapa ni kwamba Watanzania wafahamu kwamba fursa ziko nyingi za kuweza kuwaondoa katika umaskini. Lakini niliulizwa swali kwamba una mtazamo gani kwa vijana sasa wale. Tusizungumzie tu upande wa fursa kupitia serikali, lakini vijana na wenyewe wanatakiwa waamke, wajitume. Vijana wetu ni wavivu sana. Sasa hivi wamejaa kwenye mabetway yale, sio bet, yale makamali yale ya kupiga kamari. Wamejaa kule, wana madaftari na zile risiti wamejikusanya kule, wamejaa. Lakini fursa ziko nyingi. Kwa hiyo lazima na wenyewe wa Tanzania wajibadilishe, wasiwe na tabia za kupenda vitu kwa urahisi.
Na hicho ndio kinachotokea. Unakuta vijana wanakuambia bwana hakuna kazi, lakini akitoka nyumbani anaenda kwenye kile chumba cha kupiga ile kamari. Sio sawa. Nao wajitume, vijana wajitambue, wawe creative, waweze kufanya mambo yao katika taifa hili. Wana hizo fursa pia, wana elimu, watumie zile elimu zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo. Lakini pia tuzungumzie swala la siasa ya nchi yetu sasa. Siasa ya nchi yetu kuna mtu kanitumia ujumbe huku kwangu.
Ehe.
We mtazamo wako kwenye siasa zinazoendelea, kwenye siasa za nchi yetu, mtazamo wako ni upi? Mimi naona ni sawa kwa sababu siasa zinakwenda vizuri. Kwa kifupi tu, jibu langu rahisi. Na ili ujue siasa zinaenda vizuri, kupitia kwenye mitandao ya kijamii unaona zile fikra za watu, namna ambavyo wanaijadili siasa. Wakati mwingine unaweza kutumia tafiti ndogo tu kupitia simu. Unapitia peji kama 10, 15, unakwenda kwenye Instagram unaangalia, unakwenda kwenye TikTok, unaona ule mtazamo mpana wa watu juu ya siasa zinazoendelea. Lakini pia kaniuliza swali, nyie wenzenu wanachangisha, nyinyi mbona mchangishi? Sisi tumetoka na maazimio ya chama kwamba tunakwenda kulima kama
Ndio nilikuwa nakuja kuna maazimio 8 ambayo mmetoka nayo.
Si tumekubaliana na chama kwamba wajumbe wa kamati kuu na wanachama wachangie fedha kwa ajili ya kwenda kufanya kilimo.
Kulima.
Na kwa nini?
Na sio kuwachangisha Watanzania.
Huwezi kuchangia. Kwanza ni uongo. Watanzania hali zao zilivyokuwa maskini, naambiwa sasa hivi milioni 300 zimebaki milioni 80. Ni uongo. Wewe zile hela ngoja.
Uongo kivipi? Maana wenyewe wanaweza kukushukia na wengine wanatamani waingie hapo waje wazungumze kwa namna zipi?
Mi wasiingie tu, waweke ile miama ilivyoenda kwenye hizo akaunti. Si transparent bwana, utawala bora na uwazi.
Tupe siri kwamba zikipatikana na kuwa ni namna kinyume na vile walivyochangisha.
We kwanza yani iko hivi. Haya mambo si ya uwazi, wanatoa figa zilizoingia, waliochangia nani? Ukiangalia kwenye mitandao unakuta mtu kachangia 1000, asema na mimi nimechangia 1000 ndio ifike milioni 300. Kwa hiyo kwa sisi tumekubaliana kama chama. Na kabla sijazungumza maazimio, Watanzania wana hali ngumu sana unajua. Alafu unakwenda unawakamua tena kwa ajili ya kufanya kikao kimoja tu. Sisi chama chetu tumeazimia kwenye maazimio tunakwenda kutengeneza chanzo cha mapato cha uhakika. Kwa sababu kamati kuu kwa mujibu wa katiba yetu ya chama inaruhusu kuasisi mradi wowote wa halali kwa ajili ya kujipatia fedha. Kwa hiyo sio haramu chama cha siasa kwenda kutafuta chanzo hasa cha kilimo. Na kwa nini tumeelekea kwenye kilimo? Tumefanya utafiti wa kutosha kabisa. Tunakwenda Iringa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na tumesha kodi shamba tayari. Na mwezi wa 9 vijana wataalamu, sio vijana wa chama, wataalamu watakuwa pale kwa ajili,
Kwa hiyo mmetoa ajira pia kwa vijana wengine ambao sio wanachama.
sio wanachama. Tumetoa vijana wenye elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.